Mimi nimesoma archaeology pia. The origin gene. Yaani je, hili ganda lililoumbwa kutoka mavumbini la Adamu lilikuwa jeusi au lilikuwa la mzungu? Lilikuwa la Kichina au lilikuwa la Kikorea? Na kama lilikuwa jeusi, wazungu wametoka wapi wakati Adamu ni huyo huyo? Na kama lilikuwa la Kihindi, Mwarabu katoka wapi? Nitakuonyesha with a stunning proof that Africa is a home of mankind. Tunamalizia ukumbi wetu wa juu, kutakuwa na LD kubwa. Wale waliosoma sana nitakuonyesha gene ambayo iko proven na wazungu wenyewe kwenye genetical inheritance. Watu wote mnajua kwenye gene kwamba white it's recessive, blue is recessive, black is predominant. Hiyo haibishaniwi na gene professor yeyote kwamba mweusi na mweusi wakioana. Hebu kidogo kwanza, weusi na uzungu maana yake ni nini? This one is white and this one is black. Weusi na uzungu maana yake kuna viasili vya ngozi. Yaani ngozi ile nyeupe au nyeusi kuna kitu kinaita color pigment. Kwenye lugha ya kitaalamu wanasema melanin. Yaani hizo melanin ukiwa nazo nyingi, maana yako ngozi yako ni imara sana na rangi ya ngozi yako inakuwa ni nyeusi. Melanin zinapokuwa chache, ngozi yako ni dhaifu na ni aina fulani ya ulemavu. Ndiyo sababu mtu mwenye uarubino shida yake ni kwamba ana melanin chache. Kwa kadiri melanin chache zinapopungua kwenye ngozi, ndiyo ngozi inakuwa nyeupe kama ya arubino, na ngozi weupe wa ngozi ya arubino kwa sababu ya kupungukiwa melanin ndiyo huo huo weupe wa ngozi ya mzungu kwa ajili ya kupungukiwa melanin. Hii nimefundisha Japan, fundisha Marekani, fundisha Uingereza, haibishaniwi, wanakubishia wewe tu. Wazungu wakiona kilaza wanakushindilia madesa ya kikilaza mwenzako. Haibishaniwi kwa sababu it is scientific. Kwa hiyo kumbe mweusi na mweusi wakioana wakazaa albino, wamezaa mzungu. Wamezaa mtu ambaye ana upungufu wa melanin. Kwa hiyo weusi na weusi wanazaa mzungu, na mzungu utamjuaje? Ana blonde hair. Zile nywele za albino ndio za mzungu, ni blonde hair zinaitwa. Albino ni mzungu, hata macho yake. Unaona albino kwa nini hapa wanaumia? Kwa sababu sisi tuko kwenye equator. Wanapozaliwa kwenye equator kuna jua kali, macho yao yanachomwa, ngozi yao inababuka, wana mafuta maalum yanaitwa sunscreen. Na mzungu akija kutoka Ulaya hapa lazima aje na mafuta hayo hayo anayotumia albino wa hapa. Alafu wewe unaanza kusema kwamba zungu lina mafuta yake. Mafuta yale yale anayotumia ndiyo wanaotumia rafiki zetu wenye uarubino kuzuia ngozi isichomwe na mionzi yenye madhara hiyo hiyo. Lakini mzungu alivyo na akili amefanikisha agenda yake kukufanya wewe uone asili ya mtu ni mweupe. Wazungu walikuja kama consequence, weusi walikuja kama consequences. Ndiyo maana nenda kwenye duka lolote huwezi kukuta wigi ya nywele za Kimasai au za pilipili, lazima ziwe za mzungu tu, ili mtu akiwa amevaa wigi angawa anafanya hivi nywele zake. Sisemi kwamba kuvaa wigi ni mbaya, ila nakuonyesha historia yetu. Kuta mtu ukienda kwenye duka unasema nataka wigi Ya nywele za kipilipili kabisa. Yaani zitengenezwe kama za kwetu kabisa, zile nywele zile kama viinziinzi hivyo. Si nywele zitengenezwe, nataka wigi hiyo. Ukifungua duka la nywele hizo upati mtu. Ukienda nataka za Brazil, nataka za Kihindi. Alafu mtu anakuwa amezifunga zimening'inia, anageuka namna hii, akiwa anakuongea ongea, anageuka namna hii, au anageuka namna hii. Mimi sisemi ni dhambi, msije mkanikoti ndugu zangu. Ninachotaka kusema ni kwamba tumeharibika, yani ile our attitude, our mindset, our perspective are so much corrupted to the point kwamba hata hatuwezi kujijua. Na ndio maana iko hivyo psychologically na iko hivyo kwenye level za mataifa. Nitakuja kukuonyesha kwenye Biblia rais wa kwanza aliyeandikwa kwenye Biblia kabisa alitawala dunia alikuwa mweusi. Nitakuonyesha. Kwenye Biblia linapotamkwa neno mfalme, neno la kwanza from Genesis linatamkwa neno sasa mfalme, unaona kabisa hapa Ham akamzaa Kushi, Kushi akamzaa Misri, Misri akamzaa Nimrod, naye Nimrod akawa muwindaji mkuu mbele za Bwana. Na huyu Nimrod ndiye akawa mfalme wa kwanza, na ufalme wake ulikuwa kule Shinari. Nimrod ni mweusi, ndio mfalme wa kwanza, rais wa kwanza aliyetawala dunia kama Umoja wa Mataifa. Mzungu akisoma historia kwamba tangu mbingu na nchi ilipoanza, mfalme wa kwanza, rais wa kwanza wa dunia alikuwa mweusi, hamruhusi mweusi kutoboa. Unapewa mikopo mpaka unachanganyikiwa. Na namna ya kupambana wewe sio kukupiga. Very softly. Nakupa bilioni 7 mkopo, ila masharti yake uutumie ndani ya mwezi mmoja. Unajiuliza, bilioni 1 tutatumia wapi? Asema wewe umeshaisha. Unapumua juu juu. Ukimaliza bilioni 1 nyingine utumie ndani ya mwezi mmoja. Bili hujakaa saa zimefika trilioni 3. Hakuna ulichofanya. Siku ya kwanza kulipa anakaza sasa, nataka hela yangu. Nataka hela yangu bwana, kama huwezi unikabidhi airport. Ndugu yangu, mbona ilikuwa hivi ndugu yangu? Nataka hela yangu. Mzungu ukicheka naye hivi unavuna mabua, ukicheka na nyani. Bwana, niache na hayo. Niache na hayo ndugu yangu. Ila ipo siku, hebu sema ipo siku Mungu atatutoa. Ipo. Mimi moyo wangu unaniambia hivyo. Ipo siku. Kwa sasa mzungu analinda mtu mweusi balaa kabisa, zinalindwa kabisa, yani analindwa kwa sababu Nuhu walipotoka ndani ya dunia yote si watu wakafa, wakabaki watu wangapi tu? Wanane. Nuhu na mke wake. Mtoto wa Nuhu mmoja na mke wake. Mtoto wa Nuhu wa pili na mke wake. Mtoto wa Nuhu wa tatu na mke wake. Dunia yote ikawa na watu wanane tu. Kwa hiyo sisi tumekuja kutokea kwa wale watu wanane. Wale watu wanane walipotoka ndani ya safina, sasa hapo ndipo mtoto mmoja wa Nuhu anaitwa Ham. Ham akamzaa Kanani. Kanani ndio hao wa Kanani wa Palestina wale ambao wanakula mkwaju mpaka leo. Baadaye akazaliwa Misri. Misri ndio nchi ya Misri, ndio Afrika. Baadaye utaona kwenye Biblia imeandikwa akazaliwa Putu. Putu ni Libya. Baadaye akazaliwa Kushi. Kushi ni Ethiopia, Sudan, Somalia na sisi. Ndio maana zamani Kushi ilikuwa inaitwa Nubia. Nubia ni maeneo yote hayo kuanzia Ethiopia, Sudan, Somalia, Kenya ni sisi. Sisi ni Nubia, Wanubi au Wakushi, weusi. Kushi akamzaa Nimrod. Nimrod ndiye alikuwa rais wa kwanza wa dunia. Kwa hiyo mzungu anaposoma historia anaona the first man who attempted to rule, huyo Nimrod ndiye aliyejenga mnara wa Babeli. Ule mnara wa Babeli ambao mlisikia kwamba watu wakaanza kujenga umfikie Mungu, aliyekuwa anajenga ni mweusi. Leo unaambiwa kwamba waliasi, walipoasi Mungu kakasirika. Sikiliza nikupe madesa mwanangu. Hawakuasi, walikuwa intelligent enough to demand to stay closer to God. Wakasema kwamba tujenge mnara, wakaanza kujenga mnara. Nasema jamaa, ile skili ya kuchoma matofali alipata wapi? Wakachoma matofali wakaunganisha, wakaanza kwenda wanapanda juu, wanapanda. Biblia inasema Mungu akasema watu kama wanafanya hivi na wanaanza kujenga, ipo siku jamaa hao watatufikia. Twende tukawatawanye kwa kuwachafulia lugha zao wasielewane. Mungu angezubaa kutokuchafulia lugha tungekuwa naye. Angezubaa kwamba kwa sababu walichochafua kuja wakaja, imeandikwa kwamba twendeni, anasema hivi, na kwa kuwa watu hawa wana lugha moja, wana nia moja, na hivi ndivyo wanavyotaka kufanya, kwa hiyo hawatazuiliwa neno. Imeandikwa kabisa. Ina maana sisi wa Afrika tunayo attitude, tukiikamata tukaelekea eneo moja, tukafanya kwa pamoja, hakuna wa kutuzuia ila Mungu peke yake. Nasoma maneno hayo, imeandikwa kwamba na tushuke. Hebu sema na tushuke, sio na nishuke. Kushughulika na Mwafrika ilibidi tushuke. Mungu Baba twende, Mungu Roho Mtakatifu twende, Mungu Mwana, Malaika Mikaeli, Malaika Gabrieli, wenye uhai wanne, wazee 24, maserafi na makerubi. Mijamaa ya Afrika ni balaa. Twendeni wote kwa pamoja tukashughulike nao. Siku za mwisho wanakuja tena kushughulika na sisi kwa ajili ya kuamsha mataifa ya Tanzania. Kaa kidogo, hata napata wasiwasi kama nitamaliza somo langu. Lakini namuomba Mungu anitie nguvu. Kwa hiyo tatizo tulilonalo, sema Waafrika sio waandishi wa vitabu. Kwa hiyo historia yetu huwa tunaandikiwa na wazungu na wanaandika at their platform. Ukitaka kuwatawala watu waandikie historia yao. Waafrika sisi we are not writers, na historia nyingi zilizoandikwa kuhusu sisi zimeandikwa kwenye mitazamo ya kizungu. Ukienda kwenye vyuo vya Biblia utafundishwa hivi, alikuwepo mtu mmoja mweusi, hapo nachukua degree ya theology. Alikuwa mweusi katili sana, anaitwa Nimrod. Alitaka kutawala dunia, Mungu akamkataa na akamlani, na waliolaniwa hapo wakawa weusi. Mimi nafikiri wiki hii nitakuonyesha weusi ulianzaje. Weusi sio kwamba ulianza. Weusi ni ndio uliokuwepo. Rangi nyingine yoyote ni geographical factor. Any color is nutritional factor. Ni lishe. Ni eneo la kijiografia unaloishi lina baridi au lina joto. Kwa mfano, Kwa nini Wajaluo wote weusi? Kwa sababu mstari wa ikweta unapita pale Kisumu mpaka kwa Wanubi weusi. Mjaluo akiwa hapa mpaka acheke ndio unasema Ochio nade Omera. Ni kwa sababu ya geographical factor. Kwa kadri unavyokwenda mbali na hiti, ngozi yako inakuwa lighter. Chakula pia unachokula, baada ya muda mrefu unapokula aina fulani ya chakula, kuna kitu kinaitwa genetic mutation. Yaani zile gene zako zina attain aina fulani. Ni kama nikupe sayansi moja. Unataka niseme kidogo eh? Ukiwa mwembamba, mwembamba kama mimi hivi, si kama ni mwembamba au hapana. Mungu mwenyewe anajua. Maana kuna wengine tunakula kweli lakini hamna utoki. Unawaza ni nini hiki? Ukiwa mwembamba, ile jini yako kuna taarifa ya wembamba wako. Kwa hiyo ile mbegu ya hiyo ganda inapoingia ndani ya yai kuna taarifa ya wembamba. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mwembamba, labda autafute unene kwa kula yeye mwenyewe, lakini jini iliyotoka kwa baba inasema sisi wembamba. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo unazaa ukiwa mwembamba unazaa mtoto wa kwanza, ukiwa mwembamba unazaa mtoto wa pili, mtoto wa nne nawe umeanza kula sana, unanenepa. Sayansi inasema unaponenepa ile jini nayo inaanza kuwa na mafuta. Kwa hiyo unaweza ukazaa mtoto wa kwanza ukiwa mwembamba, kuna urithi wa wembamba. Ukinenepa wewe, utakapokuja kuzaa mtoto wa nne, ile jini sasa ina mafuta, kuna taarifa ya unene, huyo mtu ana jini ya unene, anaweza kunenepa yeye kwa jini. Unanielewa eh? Na ndivyo ilivyo hivyo kwamba kwa kadri mtu anavyokula aina fulani ya chakula, kwa mfano kule Japan tunakula samaki wa bichi. Ni chakula ndicho kinachopendwa. Sushi, samaki mbichi kabisa live hivi anakatwa hapa mnakula. Mimi nimekula. Samaki wanakula nyama mbichi, wanasema sashimi. Kanyama kanakatwa kanaua na. Kwa hiyo chakula chao kinafanya wawe watu tofauti. Sisi jiografia yetu tulipo ni mahala tofauti. Sio sisi tuliofanya research, sio sisi. Wazungu wamekuja kutoka Uingereza wakiwa wanatafuta hivi binadamu wa kwanza aliwahi kuishi wapi? Wanatafuta kwamba tumsake mpaka Adamu na Eva tumpate kisayansi. Wakapita milima yote kila mahali, wakaja kufikia huku kwetu Olduvai Gorge. Wakachimba shimo, wakachimba shimo, wakakuta zile hatua za awali za mtu wa kwanza anatembea akiwa ameinama, wakazikuta ziko pale. Kwamba tumemkuta mtu wa kwanza tembea yake amepinda hivi, na mifupa yake ya migongo tumeikuta ni mtu aliyepinda hivi. Alafu kwenye eneo hili tumempata pia tena amesimama, anaitwa Homo erectus. Sasa anatembea kwa miguu. Wakagundua mtu wa kwanza aliishi bonde la Olduvai Gorge miaka milioni 200 iliyopita. Unanielewa eh? Wazungu wakapata huzuni, jamani, ina maana sasa kumbe Adamu na Eva walikuwaga wa Tanzania. Ah bwana jamani, hapana, tuanze kusaka duniani kote. Wakaanza kuzunguka duniani kote, wanatafuta angalau wapate mifupa yenye umri mrefu kuliko ile ya Tanzania. Wamesaka. Miaka michache iliyopita wakapata mifupa mingine ya zamani kupitiliza, wakaipatia wapi? Ethiopia. Bado wako Tanzania, wako Afrika tu. Wakapata ya mwanamke mmoja wakamuita jina Lucy, ndiye anayeongoza mtu mwenye umri mingi aliyewahi kuishi, anaishi Afrika. Nenda kushoto Afrika ipo, nenda kulia ipo, nenda mbele ipo, nenda kaskazini ipo, piga kelele ipo, lia ipo. Shida yetu sema Ni sisi wenyewe.